Lakini Yesu alifundisha katika Marko 2 mstari wa 27 na 28, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu na si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Na kwa sababu hiyo Bwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Mtu mmoja anasema, sikiliza pasta, nikishakuwa na Yesu nina Sabato. Namwambia ha? Kwa hiyo unataka kuniambia Yesu ndio siku ya saba? Tafadhali shetani, tafadhali usiharibiane hali ya hewa. Yaani unamaanisha wewe ukiwa na Yesu ndio unataka kunidanganya ya kwamba ni eti Yesu ndio Sabato? Yesu amesema mimi ni Bwana wa Sabato, the owner, yaani ndiye anayemiliki, ndiye aliyeumba siku hiyo, yaani yeye ndio mwenye hiyo siku, lakini hajasema mimi ndiye Sabato. Kaangalie vizuri hiyo Marko 2 mstari wa 27 na 28, mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Lakini mstari wa 27 amesemaje? Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu na si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Ina maana kama wewe ni mwanadamu, basi Sabato ilifanyika.